Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahamud amefanya ziara ya kushtukiza katika barabara ya Mwera-Pongwe inayounganisha Koani na Jumbi kama alivyoahidi kufanya hivyo ili kuona mkandarasi aliyeahidi kuitengeza barabara hiyo ametekeleza ahadi yake. Hayo yamekuja baada ya mkandarasi kutoka kampuni ya Meko kutoa ahadi mbele ya viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Walidi na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahamud ya kwanza ujenzi wa mara moja wa barabara hiyo baada ya ziara ya viongozi hao ndani ya wilaya hiyo. Na mkuu wa mkoa katika ziara hiyo aliahidi kumweka ndani mkandarasi huyo kwa kumwagiza RPC ikiwa atakwenda kinyume na ahadi yake aliyoiweka. Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahamud amesema kuwa ameamua kwenda usiku maeneo hayo ili kuona kama ahadi iliyowekwa na wakandarasi hao imetekelezwa, na akihoji baadhi ya utekelezaji huo ulivyoanza na utakavyomalizika kwa ajili ya kuondoshia usumbufu wananchi wanaotumia barabara hiyo.
Upana ni mita ngapi hii barabara yote ikikamilika?
Kwenye lami au sio?
Kwenye lami upana wake
Tunategemea tu na yani upana tulivyo kadi tu ya nani ya mkataba ni 7.5 na nusu.
kwa mujibu wa mkataba. Mita 7.5. Inapita gari ngapi kwa wakati mmoja hizo? Kwa sisi tuliokuwa soma engineer.
Zinapishana gari mbili yani. Hapo hiyo inamaanisha wanaenda na kurudi.
Gari mbili. Na kutakuwa na mabega ya barabara ambapo wale wenye vyombo vidogo.
Kwa kuna kabisa kwa sababu kuna sehemu ya kutembea, yani watembeaji wa miguu na barabara wanakuwa wanapishana. Kwa hiyo jinsi ilivyo ni kwamba kwa kukadiria sasa, yani nusu ya 7.5 ambayo ni 3.25. Kwa hapo sasa watakuwa wanapishana sasa magari mawili, hata malori na watu wengine waendesha kwa miguu, baiskeli na vyombo kama vya pikipiki.
Kwa sababu hiyo ndio tahadhari ambayo mwananchi mmoja kaisema hapa.
Sawa.
Haya, basi sawa. Ni hilo tu. Jana nilikuja usiku saa 2 za usiku kuja kuthibitisha na kujiridhisha kwamba hivi ni kweli wamefanya kama walichoeleza. Na nilifanya hivyo kwa sababu gani? Nilishamwambia kamanda wangu wa polisi kwamba endapo hawakutenda kama walivyosema kwa siku ya jana, kwa hiyo nawapa kwa mwisho ni siku ya leo, wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria.
Sambamba na hayo, ametoa shukrani za dhati kwa wakandarasi hao kwa kutimiza ahadi na kusema kuwa hii ndiyo njia nzuri ya kuleta maendeleo ndani ya nchi, ikiwa ahadi za wasimamizi wa miradi mbalimbali na watekelezaji wa miradi hiyo wataenda sambamba na ahadi zao.
Niwashukuru kwamba wametimiza agizo hilo au ahadi ile, wamefanya jana kazi yao na leo wameendelea, wameshatia kifusi karibu mita 900, eneo la urefu wa mita 900. Wameniambia wamebakisha mita 120. Kwa hiyo mita 120 watamaliza kesho, na kesho hiyo pia nimewaongezea jukumu la kuziba yale mashimo ya maji ya mvua ambayo kwa sasa yanatuama kiasi ambacho gari ndogo ndogo zimekuwa hazipiti vizuri. Kwa hiyo wakimaliza shughuli hiyo kwa sasa, yale ya msingi ambayo tumewapa kutokana na changamoto walizonazo wananchi sasa watakuwa wameyamaliza. Kilichobaki sasa, msimamizi wa mradi na ye mwenyewe mjenzi wataendelea na utekelezaji wa mradi kwa utaratibu wao wa kawaida. Kwa hiyo hili ni agizo la serikali na wao wamelitekeleza. Mimi niseme nimefarajika, na hivi ndivyo ambavyo tunatamani tunapoagiza watu watekeleze.
Unadhani viongozi wote wakiamua kufanya hivi itaongeza kasi ya maendeleo kwa kiasi gani ndani ya Zanzibar? Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.